نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من عذاب النار. Tukiwa bado tungali katika mlango wa kukafini maiti, tukamalizia darasa iliyopita nambari 42, wala yajuzu almughalatu fil kafan, na wala haifai kufanya gharama ughali katika sanda ya maiti, wala ziyadatu fihi ala thalathatin ala thalatha, na wala pia haifai kuzidisha zaidi juu ya nguo tatu, yani matambara matatu. Liannahu, kwa sababu kufanya moja katika mawili hayo, imma kufanya ghali sanda au kuzidisha zaidi ya matambara matatu, khilafun ma kufina fihi Rasulullah, ni kinyume na vile alivyokafiniwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kama taqaddama fil mas'alati as-sabiqa, kama yalivyotangulia hayo katika masala yaliyokutangulia nyuma. Wafihi, na ndani yake kufanya ghali sanda na kuzidisha zaidi ya matambara matatu, idaatun lilmali, ni katika jambo la kupoteza mali. Wa huwa, na jambo la kupoteza mali, munhiyun anhu, limekatazwa katika dini ya Kiislamu. Mali ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu anasema, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wala msiwape wapumbavu mali zenu ambazo Mwenyezi Mungu amejaalia kwa mali hizo ndo mpate kisimamo cha maisha. Yani mali ndiyo msingi wa mtu kuishi vizuri duniani. Asiyekuwa na mali maisha yake yanakuwa tabu na mashaka. Kwa sababu sasa, kwa hivyo Uislamu unakiangalia sana kitu hicho, vipi kimechumwa na vipi kinatumiwa. Kwa hivyo katika mambo ya mazishi, ikiwa sanda itatafutwa kwa gharama na kuzidisha zaidi ya matambara matatu, itakuwa ni katika jambo la kupoteza mali, jambo ambalo limekatazwa ndani ya Uislamu. La siyama, hasa hasa, walhayyu aula bihi, aliye hai ni bora zaidi yeye kupatiwa hizo mali au hizo nguo zenye thamani kuliko huyo ambaye anakwenda kaburini. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna Allaha kariha lakum thalatha, hakika Mwenyezi Mungu amechukia kwenu Waislamu mambo matatu. Qila wa qala, Amechukia sana Mwenyezi Mungu habari ya kuipokea kwamba inasemekana fulani kasema, hakuna hakika yote, basi uvumi unaanza kuenea. Wa idha'atul mal, na pia Mwenyezi Mungu amechukia kwenu kupoteza mali ovyo. Wa kathrati sual, na pia Mwenyezi Mungu anachukia sana kuuliza bila ya mpango, kuuliza kwa wingi bila ya faida yoyote kutia swali. Akasema Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani katika maelezo chini anasema, wa yu'jibuni bihadhihi almunasaba, na inanipendezesha mno mimi mnasaba huu, ma qalahu al-allamatu Abu Tayyib, yale aliyosema mwanachuoni Abu Tayyib fi Ar-Rawdati an-Nadiyya, ndani ya kitabu alichokiita Ar-Rawdatu an-Nadiyya. Kasema nini Abu Tayyib? Anasema walaysa takthiru al-akfani, na wala haijakuwa kufanya wingi wa sanda zaidi ya matabara matatu, walmughalatu fi athmaniha, na kufanya ghali katika thamani zake, halikuwa jambo bimahmudin, lenye kusifiwa abada. Fa innahu laula wurudi shar', hakika jambo hilo laiti kama sikuja sheria ya Kiislamu kulikataza, pia lakana min idhaati almali, ingelikuwa ni jambo la kupoteza mali halitakiwi. Liannahu la yantafi'u bihi almayitu, kwa sababu hiyo sanda hata kama itakuwa ghali namna gani au matambara yake yakizidishwa zaidi ya matatu, hainufaishi maiti. Wala yaudu naf'uhu ala alhayy, na vile vile wala hairejei manufaa yake kwa aliye hai. Warahima Allahu Aba Bakr, na Mwenyezi Mungu amrehemu Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, haithu qala, pale aliposema innal hayya ahaqqu bil jadidi, hakika aliye hai anastahiki zaidi kupewa mpya nguo. Aliyasema hayo Sayyidina Abu Bakari lamma qila lahu inda ta'yinihi li thawbin, wakati paliposemwa kuambiwa yeye pale alipobainisha afanyiwe sanda nguo gani. Bibi Aisha radhiyallahu anha alimuuliza baba yake akiwa katika sakarati al-maut, alimwambia fafima ukafinuka ya abatahu, nikukafinie nguo gani baba? Akamwambia hizi hizi nguo zangu ambazo mimi ninasalia sana, kwa sababu nilimsikia Bwana Mtume siku moja akisema itakuwa ni vyema mtu kukafiniwa nguo zake ambazo akipenda kusalia. Bibi Aisha akamwambia baba yake, hizi zimechakaa, hizi kongwe za zamani, ashtari laka kafanan jadidan, nitakununulia baba mpya sana. Sayyidina Abu Bakar akamjibu mwanawe akamwambia, usiwe na haja ya kununua mpya, kwa sababu alhayyu aula biljadid min almayit, aliye hai anastahiki zaidi yeye kupata mpya kuliko maiti mimi ninakwenda kaburini. Lamma qila lahu, aliyasema hayo Sayyidina Abu Bakar wakati paliposemwa kuambiwa yeye inda taayinihi, pale alipobainisha lithaubin min athwabihi fi kafanihi, kwamba afanyiwe sanda nguo maalum katika nguo zake. Basi aliambiwa inna hadha khalaqun, hakika hizi zimechakaa, zimeshakuwa zina tundu tundu nyingine chanika chanika. Alisema alhayyu aula biljadidi min almayit. Walhadithu alladhi fihi, na kama kuna hadithi imekuja ambayo ndani yake imeelezwa anna nabiya sallallahu alaihi wasallam kufina fi sab'ati athwabi, kwamba mtume alikafiniwa matambara saba. Hadithi hiyo kama ipo, Albani anasema munkarun, ni hadithi iliyokanywa, si sahihi. Tafarrada bihi, amekuwa peke yake kuitaja hadithi hiyo. Man wusifa bisu'i lhifdhi, mtu aliyesifiwa kuwa ana hifadhi mbaya sana kwenye moyo wake. Mwambie kitu sasa hivi atasahau sasa hivi, akieleza ataeleza sivyo kabisa vile alivyoambiwa. Mtu kama huyo Kama anasimulia hadithi ya Mtume iliyokuwa haikulingana na zile nyingine nyingi ambazo mutawatir au mashuhur, hadithi yake itaikuwa pembeni kabisa, haifai. Faraji'uhu fi nasbi raya, akiyataka hayo mtu kujua hadithi hiyo kwamba imekataliwa, arejee kwenye kitabu kiitwacho Nasbu Raya, atayakuta maneno aliyoeleza maulama kwamba huyo mtu hafai kabisa hadithi zake kutiliwa maanani. Akhrajahu al-Bukhari, lakini ameitoa Bukhari wa Muslim wa Ahmad min hadithi al-Mughira bin Shu'ba, katika hadithi ya bwana Mughira bin Shu'ba. Walahu shahidun, na inao shahidi mwingine min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhuma ambayo akhrajahu Muslim. Na jambo la 43 la mwisho katika mambo ya sanda, anasema Albani, wal mar'atu fi dhalika karrajuli, na mwanamke kuhusu habari ya matambara matatu ni kama mwanamme. Idh, kwani la dalilu ala tafriq, haikuja dalili ya wazi ya kutofautisha kwamba mwanamke labda itakuwa apate kanzu apate hivi, isipokuwa kitu kilichopo shuka inaanza mwanzo, nguo kuanzia kiunoni hapo. Dalili yake shuka hiyo, Mtume alipokuwa anakoshwa mwanawe Zainab alipokufa, basi aliwaambia wanaomkosha maiti wanawake, mkishamaliza nambieni. Walipomaliza wakampa habari Mtume, Mtume akawapa shuka yake mwenyewe, akawaambia ashirnaha iyahu, kwanza mtamzongoresha nayo kiunoni hii, halafu yatakuja hayo matambara matatu. Suala la kanzu halimo kisheria, bali ni jambo ambalo watu wamelizoea katika mambo ya urfu la ada, yale yajulikanayo kidasturi kwa watu wengi kufanya baadhi ya miji fulani. Wa amma hadithu Laila, ama kuhusu hadithi ya Bibi Laila binti Qaif Athaqafia fi takfini ibnatihi sallallahu alayhi wasallam, katika kumkafini binti yake Mtume, fi khamsati athwabin, ndani ya matambara matano. Hadithi hiyo vile vile fala yasihu isnaduhu, haikusihi mategemezi yake abadan. Lianna fihi, haikusihi mategemezi yake kwa sababu ndani ya hadithi hiyo Nuhun ibn Hakim, yumo bwana mmoja anaitwa Nuh bin Hakim Al-Thaqafi. Bwana huyu wa huwa majhulun, ni mtu asiojulikana kabisa katika ulimwengu kutoa hadithi, kama qala al-Hafidh, kama alivyosema Hafidh Ibn Hajari wa ghairuhu, na wengineo. Wa fihi illatun ukhra, na ndani yake hadithi hiyo inayosema kwamba mwanawe Mtume alikafiniwa matabara matano, kuna ila nyingine vile vile bayanaha Az-Zailami, ila hiyo ameibainisha Az-Zailami fi Nasbi Ar-Raya, ndani ya kitabu kiitwacho Nasbi Ar-Raya. Sasa inshallah tunauacha mlango wa takfiri al-mayit na tunaingia katika hamlul janazati wattibaiha, kulichukua jeneza na kulifuata jeneza la Muislamu, kumshindikiza ama kumpeleka pahala ambapo atasaliwa, ikiwa ni uwanjani au ni msikitini, au kulishindikiza moja kwa moja mpaka kaburini na mpaka kufukiwa. Wayajibu hamli aljanazati, na ni wajibu kuchukua jeneza la Muislamu kwa Waislamu walio hai, watibaiha, na pia ni wajibu kulifuata jeneza la Muislamu. Ni katika mambo ya fardhu kifaya, wakifanya baadhi ya watu, wengine wamesalimika kuingia dhambini, lakini wakitotokezea hata mmoja kufanya, basi Waislamu wanaingia dhambini kwa kutokumfanyia Muislamu mwenzi wao mambo hayo. Wadhalika min haqi almayiti, na jambo la kuchukuliwa jeneza na kufuatwa maiti yake mtu ni katika haki ya maiti almuslim, aliye Muislam, ala almuslimina, juu ya Waislamu wenzio walio hai. Wa fi dhalika ahadithun, na katika jambo hili kuna hadithi nyingi.
Adhkuru ithnaini minha, mimi nitazitaja mbili katika hizo nyingi. Anasema Albani, adhkuru ithnaini minha, nitazitaja mbili tu katika hizo. Al-awwalu, hadithi ya mwanzo, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni tamko lake Bwana Mtume aliposema haqqul muslimi ala almuslimi, haki ya muislamu juu ya muislamu mwingine. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine ya hadithi limekuja tamko jingine, yajibu lilmuslimi ala akhihi, ni wajibu kwa muislamu juu ya ndugu yake. Khamsun, mambo matano amelazimika kumfanyia muislamu mwenziwe. Kwanza, raddu salami, kuirejesha salamu ya ndugu yake atapoitoa. Akishatoa muislamu salamu lazima mjibu, amekusha kutoka mzigo wa fardhu. Ama wewe kuanza kutoa mwanzo ni katika jambo jema, ni sunna, lakini ukitolewa kuitikia lazim. Wa iyadatul marid, na vile vile kwenda kumkagua mgonjwa ni katika haki yake muislamu kupewa haki hiyo. Wakati anapoumwa, Waislamu wengine wanakwenda kumtizama, na ndani yake mna ibra, ataonekana Mwenyezi Mungu matengenezo yake mle, namna alivyomkunja kunja kiumbe aliyekuwa anakwenda na kurudi mashariki na magharibi. Ameshakunjwa kunjwa, sasa amewekwa pahala pamoja kitandani, kila kitu anafanya hapo hapo. Itakuwa ni mazingatio kwa wengine ambao ni wazima bado. Na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamuhoji mja wake, amwambie, mimi nimeumwa hukuja kunitizama. Kaifa kana dhalika, vipi Mwenyezi Mungu ameumwa? Atamwambia kuumwa kwangu ni kwamba ameumwa mja wangu, hukuja kumtizama. La itani, kama ungelikwenda kumtizama, la wajadtani, ungelinikuta mimi nimefanya nini pale, ungepata kutaadab na wewe vile vile mapema. Lakini kama utajika kando, huwatambui wagonjwa hali zao, basi huenda ikakupitikia kwamba labda wajinga wale, labda wapumbavu, wana kasoro fulani mpaka akaumwa, labda wamejitakia. Na huenda ikakupitikia moyoni mwako kitu kinachoitwa maradhi kwako hakipo kabisa, wala ukitambui. Kwa hivyo katika haki ya Muislamu kufanyiwa na Waislamu wenziwe, raddu salami wa iyadatul marid, ni kuirejesha salamu ya Muislamu na kumkagua mgonjwa, watibai janaiz, na limo hili ambalo tunalizungumza sasa, na kulifuata jeneza lake Muislamu anapoondoka duniani. Baadhi ya Waislamu sheti wajumuike kulifuata, kulisalia na kulipeleka mpaka kaburini. Wa ijabatu da'wa, na vile vile katika jambo jingine la nne, haki ya Muislamu kufanyiwa na Muislamu mwenziwe kuitikia wito wake kama kawaida katika jambo la haki, jambo la sheria la kidini. Amewaita kwenye walimatul arus, mathalan karamu ya harusi, au amefanya chochote katika hakika ya mwanawe, kapata mtoto, amechinja matayasara, mbuzi wawili hivi, kondoo mmoja hivi kwa ajili ya wanawe, anatoa sadaka, kawaita fulani fulani fulani, njoni. Basi pale inakuwa ni wajibu kumuitikia wito wake. Mathalan hajawaita katika jambo la madhambi au jambo ambalo halitambulikani ndani ya dini ya Kiislamu, halimo kwenye sheria. Ama hapo masala mengine. Na la tano, wa tashmiti al-atis, na kumtakia rehma yule mwenye kwenda chafya. Aliyekwenda chafya Muislamu, baada ya chafya yake akasema alhamdulillah, basi aliyeko karibu naye pale aseme yarhamukallah. Hiyo ndio inaitwa tashmit al-atis, amekurehemu Mwenyezi Mungu wewe, au akurehemu Mwenyezi Mungu. Na yule aliyekwenda chafya akishatakiwa rehma na ndugu zake kwa kuambiwa yarhamukallahu, na yeye awarejeshee jambo nzuri vile vile kwa kuwaombea, aseme yahdikumullahu wa yuslihu balakum, akuongoeni Mwenyezi Mungu na nyinyi na kukutengezeni mambo yenu mengine yote yaliyobakia. Hiyo ni haki kwa Muislamu kufanyiwa na Waislamu wenziwe. Akhrajahu al-Bukhari, Hadithi ameitoa Imam Bukhari, wasiyaqu lahu, na mfuatano wa maneno ulivyokuja hapa ni mfuatano ambao kautaja yeye Bukhari wa Muslim na Muslim pia, biriwayati thania, katika riwaya pili, wa Ibn Majah wa Ibn al-Jarudi wa Ahmad, wa qala, na akasema Ahmad fi riwayatin lahu, katika riwaya yake yeye, situn, yeye kataja mambo sita kuwa ni haki ya Muislamu. Mbali ya hii riwaya iliyotaja mambo matano, iko riwaya nyingine imetaja mambo sita likaongezeka hili moja, wa idha stansahaka fansah lahu, na akikutaka nasaha Muislamu mwenzako amekuja umnasihi, basi mnasihi, usimpuuze. Eh bwana, we na safari mimi mathalan nataka kwenda zangu alhaji mwaka huu, basi nipe zawadi yoyote nasaha, basi mnasihi, mpe chochote ambacho nakielewa katika mawaidha mema kule, tahadhari na kitu kadhaa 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 kadhaa. Shughulikia moja tu, biashara zako utafanya baadaye. Kuna hatari ya nafsi ya binadamu kuchezewa na shetani. Tahadhari sana safarini mwako, usilete ushindani wowote ule. Shughulikia moja tu, kuwa mcha Mungu sana. Mathalan unamnasihi namna kama hiyo, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Wa idha stansahaka, la sita katika haki ya Muislamu, mji wa Muislamu akikutaka nasaha, fansah lahu, mnasihi. Wa hiya riwayatun li Muslim aidan, na hii riwaya iliyokuja na mambo sita ni riwaya ya Muslim vile vile. Akhrajuhu kulluhum, wameitoa hadithi hiyo maimamu wote, min hadithi Abi Huraira, kutokana na hadithi ya bwana Abi Huraira. Wa fil babi, na katika mlango huu, anil Bara ibn Azib, kutokana na hadithi ya bwana Bara ibn Azib inda Shaykhaini, ambayo imetajwa na mashekhe wawili Bukhari na Muslim, wa ghairuhuma, na wengineo vile vile. Athani, hadithi ya pili, qauluhu aidan, tamko lake bwana Mtume vile vile aliposema, udul maridha, mkagueni mgonjwa akiumwa, na sheti muwe mkipeleleza habari za baadhi yenu kwa baadhi ya wengine. Hizi swala tano hizi katika jumla ya faida zake misikitini swala jamaa ni kwamba watu watapata kujuana hali zao, wanaonana mara kwa mara. Pakionekana pana pengo siku ya kwanza, ya pili ya kuonekana fulani, watu watafute habari zake imekuwaje, na wakipata habari kwamba hali yake si nzuri, basi si lazima wote, lakini wahakikishe kwamba wanakwenda kumkagua au kumtuma mtu, nenda kamsikilize. Ni haki yake Muislamu kupewa ile kukaguliwa. Mtume katoa amri, udul maridha, wakagueni wagonjwa au mkagueni mgonjwa, wattabi'u aljanaiz, na myafate majeneza ya Waislamu wenzenu wanapokufa. Mambo mawili haya tudhakirukumul akhira, yatakukumbusheni akhira. Akhira ni jambo ambalo natakiwa katika moyo wa Muislamu lisitoke hata nukta moja katika uhai wake. Akianza kuingia kwenye mghafala wa dunia tu, basi awe na vitu maalum vya kumkumbusha akhira. Ama anakagua mgonjwa, anakwenda mazikoni, alimradi awe na jambo la kumkumbusha akhira. Kuisahau akhira ni kosa kubwa kwa Muislamu, bali ni hatari kubwa mno. Asija kafikwa na malaika wa mauti ghafula, ameghafilika na hafanyi mambo yatakayomfanya yeye kuwa na salama kule akhira, itakuwa ni hasara kubwa. An takula nafsun ya hasrata ala ma faradtu fi jambi llahi wa in kuntu la minas sakhirin, isije ikasema nafsi, masikitiko yangu, majuto yangu katika yale niliyoyawacha upande wa Mwenyezi Mungu, na mimi nilikuwa nikidharau. Sasa ili mtu aepukane na majuto hayo, anatakiwa kila wakati awe anakumbuka akhira, kila wakati. Hadithi hii akhrajahu Ibn Abi Shayba, ameitoa Ibn Abi Shayba fi al-Musannif, katika kitabu alichokiita Musannif, wal Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, na Bukhari akaitoa kwenye kitabu kilichoitwa Al-Adab al-Mufrad, wa Ibn Hibban fi sahihihi, na Imam Ibn Hibban akaitaja hadithi hii katika sahihi yake kwenye Mawarid, wa Tayalisi wa Ahmad, na pia Ahmad bin Hanbal akaitaja hadithi hii.
Wal-Baghawi, na hata Imam al-Baghawi kaitaja fi Sharhi Sunna, kwenye kitabu chake alichokiita Sharhi Sunna ambacho kina juzuu kama 16, min hadithi Abi Sa'id al-Khudri, kutokana na hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri. Qultu, nami nikasema, wa isnaduhu hasanun, na mategemezi yake hadithi hii ni mazuri. Walahu shahidun min hadithi Auf ibn Malik, na inao ushahidi mwingine kutokana na hadithi ya bwana Auf ibn Malik biduni aljumlati alakhira, lakini hiyo imekuja bila ya kuwemo sentensi ya mwisho ile. Rawahu Tabarani, hadithi ameisimulia Tabarani. Raji'i al-Majma', rejea kwenye kitabu cha Majma' utayakuta hayo. Jambo la 44 katika mlango au katika mambo ya mazishi, watibaiha ala martabataini, na kulifuata jeneza la Muislamu itakuwa ni kwenye vituo viwili. Alula, kituo cha mwanzo, itibaiha min indi ahliha, ni kulifuata jeneza tangu pale nyumbani kwa watu wake yule maiti, hata yufragha min dafniha, mpaka limalizwe kuzikwa. Kituo hicho kamili hicho. Kwanza, itibaiha min indi ahliha hatta salata alaiha, ndirukiza hiyo ni kulifuata kwa watu wake yule maiti mpaka kusaliwa jeneza lile. Hicho ni kituo cha kwanza hicho. Ameshapata thawabu zake atakayekwenda mazikoni akalitoa jeneza pale nyumbani mpaka pakosaliwa akalisalia, halafu anaweza kwenda zake shughuli zake nyingine, kisha pata. Wal ukhra, na kituo cha pili, itibaiha min indi ahliha, ni kulifuata jeneza la Muislamu hata yufragha min dafniha, mpaka likamalizwa kuzikwa. Ama hichi kituo cha pili hichi ni kamili, thawabu zake ni nyingi zaidi. Atakayekwenda mazikoni akafuatana nalo jeneza tokea nyumbani kwa yule marehemu mpaka kusalia, akasalia, halafu akaenda nalo mpaka mazikoni, mpaka makaburini, yeye ana mzigo mkubwa sana wa thawabu anaopata kama itavyobainishwa katika hadithi za mbele. Wa kullu minhuma, na kila moja katika mawili haya, faala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume kafanya. Amewahi mtume kwenda mpaka kusalia tu, akisha akashughulika na mambo yake mengine, na alikuwa mtume akenda mpaka makaburini vile baadhi ya siku. Farawa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, basi amesimulia Abu Sa'id al-Khudri amesema, kunna makdama an-nabii sallallahu alayhi wasallam, yani al-Madina, tulikuwa sisi pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu hapo Madina tunaishi naye. Idha hudhira minna al-mayyit, wakati anapohudhurishwa miongoni mwetu maiti, adhanna an-nabiyya, huwa tunampelekea habari mtume. Fahadharahu, mtume huhudhuria jeneza hilo tokea yule mgonjwa hajakata roho. Tukishamwona mtu hali kama ile, huenda tunamchukua mtume, tunampelekea habari mtume kwamba sahaba fulani hali yake sasa anaonyesha kwamba anaaga dunia. Mtume anakuja, wastaghfara lahu, na humtakia maghfira mgonjwa yule. Na hayo ndiyo yafaayo kwa mwenye kumkagua mgonjwa, akimkuta hali yake kama hiyo amtakie maghfira. Hata idha qubida, anakaa pale mtume mpaka anapotolewa roho yake mgonjwa yule. Insarafa, huondoka mtume. Insarafa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa man ma'ahu, huondoka bwana mtume na wale aliokuwa naye pamoja, hata yudfana, mpaka maiti anazikwa. Huko nyuma maiti anazikwa, wanakwenda zao. Wa rubbama tala hubsi dhalika, na baadhi ya siku hurefuka kuzuiliwa hapo mtume, ala nabii, kwa mtume. Falamma khashina mashaqqata dhalika alayhi, tulipoogopea taabu na mashaka kwa mtume, tunamzuia pale muda mrefu, anakuja pale tokea mgonjwa anaumwa sana mpaka anakata roho, anabakia pale muda mrefu, tukaogopea kwamba tunampesa mtu na mambo makubwa. Falamma khashina mashaqqata dhalika alayhi, basi tulipochelea tabu na mashaka juu yake mtume, qala ba'dhu alqawm, Wakasema baadhi ya watu libaadhi, kuambia wengine, jamani, lau kunna, laiti sisi tungetumia busara nyingine, la nuadhin, tusimpelekee habari nabii ya mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam bi ahadin, yoyote akiumwa, hata yukbadha, mpaka tungojee akikata roho mtume tukamwambie. Anachukua muda mrefu, anakaa hapa muda mrefu sana na ana mambo mengi ya kufanya. Fa idha qubida adhannahu, atakapokwisha kukabidhiwa roho yake yule mtu, hapo tutampelekea habari mtume. Falam yakun alayhi fi dhalika mashaqqa, kwa sababu tukifanya hivyo haitakuwa tabu, mtume atakuja pale muda mfupi tu kumtakia maghfira maiti, wala hubs, na wala itakuwa hakuna kuzuilika muda mrefu. Fafa'alna dhalika, tukakubaliana mwenendo huu, tukawa tunaufanya mwenendo huu, hatumchukui mtume tokea mgonjwa anaumwa. Wa kunna nuadhinuhu bilmayit, na tukawa sisi tunamtangazia mtume habari ya kifo cha mtu baada an yamuta, baada ya kufa. Fayati, mtume anakuja, fayusalli alayhi, anamsalia maiti yule. Farubama insarafa, siku nyingine mtume akishasalia na kwenda zake. Wa rubbama makatha, na baadhi ya siku anakaa baada ya kusalia, hata yudfana almayit, mpaka azikwe maiti. Yote hayo mawili mtume kayafanya. Kuna baadhi ya siku akishasalia na kwenda zake, na baadhi ya siku anashindikiza mpaka makaburini, mpaka azikwe maiti. Fakunna ala dhalika hinan, tukawa sisi juu ya mwendo huu kwa muda. Thumma qulna, kisha tukaleta wazo jingine tukasema, lau lam yushkhasu nabiyu, ye jamani, mnaonaje kama hakutolewa mtume kwake? Tunamtoa masafa marefu. Wakati mwingine kuna baadhi ya masahaba walikuwa wanakaa viungani nje ya Madina, masafa kiasi cha maili 3, 4, 5 kutoka mjini mpaka Mazizini Kemsamaki mathalan, wanamtoa mtume wa Mungu anakuja mpaka kule anakwenda. Wakaanza kufikiria tena kwamba tunamtoa masafa ya mbali mtume wa Mungu. Lau lam yushkhasu nabii, la itani hakunyanyuliwa mtume nyumbani kwake. Wahamalna janazatana, tukayachukua majeneza yetu sisi ilaihi, kumpelekea mtume nyumbani kwake. Sasa mnaonaje? Itakuwa bora zaidi hiyo, hata yusalli alaihi, ili mtume akayasalie majeneza yale kwake, tukampelekea inda baitihi, nyumbani kwake. Lakana dhalika arfaqu bihi, ingelikuwa jambo hilo ni wepesi zaidi kwake. Fakana dhalika al-amru ila al-yawm, basi ikawa jambo hilo ndio lenye kutumika mpaka leo. Yani leo yenyewe wakati anahadithia kisa hichi ndio kataja kwamba ni leo, siku hiyo. Akhrajahu Ibn Hibban, hadithi hii ameitoa Ibn Hibban fi sahihihi, katika sahihi yake, yani kitabu cha Mawarid. Wal Hakim wa anhu al-Baihaqi, na vile vile kapokea kwa Baihaqi wa Ahmad bin nahwihi. Wa qala al-Hakim, na Ahmadi kataja hadithi mfano wa hii, na akasema Imam Hakim kwamba hadithi hii sahihun ala sharti shaykhaini, ni hadithi sahihi juu ya sharti walioiweka Bukhari na Muslim. Wa wafaqahu adh-Dhahabi, na kaiwafiki Imam Dhahabi. Wa innama huwa sahihun faqat, na akasema kwamba hadithi hii ni sahihi basi, lianna fihi Sa'id ibn Ubaid ibn as-Sibaqi, kwa sababu ndani yake kuna mtu mmoja anaitwa Sa'id ibn Ubaid ibn Sibaqi. Walam yukhrija lahu shay'an, na watu wa hadithi hawakutoa kwake yeye chochote. Wala shaka, na hapana shaka, fi anna almartabata al-ukhra, ya kwamba kile kituo chengine kile, yani kutoka nalo jeneza mpaka makaburini, hapana shaka yoyote kituo hichi afdalu min al-ula, ni bora zaidi kukitumia Muislamu kuliko cha mwanzo, yani kupeleka jeneza mpaka kusalia peke yake, ama kwenda mpaka kaburini afdal. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, imekuwa ni bora mpaka makaburini kwa sababu ya tamko lake Mtume kasema hivi, man shahida janazatan, mwenye kushuhudia jeneza, min baitiha, katika baadhi ya riwaya imekuja kutoka nyumbani kwake jeneza lile. Wa fi riwayatin man ittabaa janazata muslim, Na katika riwaya nyingine imekuja mwenye kufata jeneza la Muislamu imanan wa ihtisaban, anakwenda kule si kwa nia nyingine, moyoni mwake amekusudia kwamba yeye ameamini Mwenyezi Mungu na anataraji kupata malipo katika kwenda mazikoni. Hapo ndipo pana faida, hapo ndipo atapozivuna mtu thawabu nyingi. Lakini kwenda tu kwa sababu nikaonekane na yule mfiwa, basi mtu atapata nia hiyo aliyoendea, ataonekana na mfiwa, lakini kwenye thawabu hamna kitu kule. Sheti iwe anakwenda kule imanan wa ihtisaban, anakwenda kutekeleza moja katika haki ya Muislamu mwenzake, atasimama amuombee dua, atasimama amsalie, anakwenda kwamba kaamini na anataraji kupata malipo. Hapo tu ndiyo mtu atapata thawabu za kwenda mazikoni. Ama kwa kufata chakula kinacholiwa kule mathalan, thawabu hamna kitu, atakwenda kujilia. Kama watu wana mila za kupika sana kwenye mazishi, wengine huenda kwa sababu panaangushwa vikango kango nyingi kabla ya jeneza kutoka, watakula watu kweli kwanza, na kutaendelea kuliwa mpaka maiti yanafukiwa. Ama pale ndipo walipodhulumu sana Waislamu. Mwenzao pale anawekwa katika mwanandani, watu buheri huku nje juu ya kaburi wanakula, wanakunywa kahawa na halwa inapita. Vipi utamu ule utapita kwenye koo la Muislamu wakati mtu analazwa kwenye mwanandani, anapambana na ulimwengu wa kiajabu, anayaona aliyokuwa hajafikiria kwamba mambo yatakuwa hivyo. Vipi Muislamu pale kaburini juu itamjia kwamba yeye anaweza akala akapita kitu kitamu kama halua hivi ikapita kwenye koo lake? Laiti angelikuwa anayasikia tu yale anayoyasema mwenzi wao, wallahi Mtume kasema wangesikia binadamu anayoyasema maiti tokea amechukuliwa jeneza lake mpaka anafukiwa, ingelikuwa wamesikia binadamu wangezimia wote kutokana na hayo wanakumbana nayo. Tokea yuko shingoni mwa binadamu anapelekwa, basi husema yule kumwita kila anomjua, kama mwanao yuko pale, majirani zake, marafiki wake, anawaambia wapi mnanipeleka nyinyi? Mmenitoa kwangu mnanipeleka huko huko kubaya kumoto. Kishaanza kuona wapi anakwenda kulala, kama atakuwa mtu mbaya. Wanaudhu billahi min dhalik, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hayo. Mtume anasema kama wangesikia namna anavyopayukwa makelele, sauti ile imekuwa ni ajabu mno inayoitoa, wangezimia viumbe. Na wanaisikia sauti ile viumbe wengine wote, ghaira thaqalaini, isipokuwa binadamu na majini wasikia. Lakini kuku wanasikia, mbuzi wanasikia, mbwa wanasikia, ndege wanasikia, wanyama porini wote wanasikia. Tega sikio, leo kuna kwenda mtu akhera, leo kuna kwenda mtu akhera leo. Sasa vitu hivyo, nalia huyo. Halafu watu inawajia bukheri kabisa, maiti yuko ndani anakoshwa au anatengenezwa akafiniwa, watu wako nje wenyewe wanakula kabisa chakula kabisa, wanakula badalika. Wale wafiwa, Mtume kasema kwamba isna'u li ali Ja'fari ta'ama fa innahum qad atahum ma yashghuluhum. Leo hii Waislamu wengine watengenezeeni wafiwa chakula, hawana tabasamu ya kupika leo. Limewafika jambo la kuwashughulisha mno, watengeneze chakula nini? Seuze tena kwenda kuwakalia kitako wafiwa wale wawalishe watu. Na halafu Muislamu chakula kinampita raha mustarehe, anakionea ladha, maiti yumo ndani. Katika pahala walipodhulumu sana Waislamu, hapa wamedhulumu sana hapa. Tayib, wanasema man shahida aljanazata min baitiha, mwenye kushuhudia jeneza tokea nyumbani kwake. Wa fi riwayatin man ittaba'a janazata muslimin imanan wa ihtisaban, na katika riwaya nyingine mwenye kufuata jeneza la Muislamu kwa kuamini Mungu na kutaraji malipo. Hilo liwe ndiyo lengo la kwendea mtu mazikoni, atakwenda kukuta thawabu za ajabu kabisa.
Hatta yusalla alaiha, na akastahamili mpaka likaswaliwa jeneza lile au maiti yule. Falahu qiratun, Mtume anasema anapata thawabu zenye kufanana wingi wake kama qiratun. Hii neno qiratu hili atakuja kufasiri mwenyewe Mtume. Masahaba pia hakufahamu nini maana qiratu, ilibidi waulize. Waman shahidaha hatta tudfana, na mwenye kushuhudia jeneza mpaka maiti akazikwa. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine imekuja hatta yufragha minha, mpaka kumalizwa maiti yule kufukiwa. Falahu qiratani, basi yeye atapata qirati mbili min al-ajri, katika malipo. Qila, pakaulizwa hapo, ya Rasulullah, e mtume wa Mungu, wamal qiratani, hebu tufahamishe, imetupita nini hizi qirati mbili? Qala, Mtume akasema hizo ni thawabu mfano wake mithlu aljabalaini aladhimaini, mfano majabali mawili makubwa. Tafuta mlima wowote unaoelewa mkubwa. Kama kwenu Afrika Mashariki umezoea Kilimanjaro labda, basi fananisha kwamba milima ya Kilimanjaro miwili anapata mtu kwa kwenda mazikoni tu kumshindikiza ndugu ya Muislamu. Ima kama atakwenda kumswalia tukisharudi atapata qiratu moja, na kama atakwenda mpaka makaburini basi anarejea na qiratu mbili, kwa sharti amekwenda kule imanan wa ihtisaban, ameamini aliyosema na Mtume na anataraji kupata malipo, si kwamba anakwenda kuonekana na mfiwa au anafuatia malaji aliyoko kule. Hapo atarejea mtupu bwana, hana kitu. Na wa fi riwayati al-ukhra, katika riwaya nyingine Mtume akasema kullu qiratun mithlu Uhudin, kila jabali moja au kila qirati moja mfano wake ni kama mlima wa Uhud. Hadithi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahahu Ibn Majah, na akaisahihisha Ibn Majah wa Ibn al-Jarud wal Bayhaqi wa Tayalisi min turuqin kathira. Imetajwa hadithi hii katika njia nyingi, an Abi Huraira radhiyallahu anhu, na zote kutokana na Abi Huraira. Wa riwayatu thania, na riwaya nyingine ya pili lil-Bukhari wa Nasa'i wa Ahmad. Wa ziyadatu al-ula li Muslim wa Abi Daud wa ghayrihima wa ghayriha. Wa ziyadatani al-ukhrayani, na ziada nyingine mbili lin-Nasa'i, wamepokea An-Nasa'i. Wa lilhadithi shawahidun, na hadithi hiyo ina ushahidi mwingine an jama'atin min as-sahabati, kutoka kwenye kikundi kikubwa cha masahaba. An jama'atin min as-sahaba, kutoka kwenye kikundi kikubwa cha masahaba radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awe radhi nao. Swala liloulizwa litajibiwe punde hivi, asifanye haraka muulizaji. Anauliza baadhi ya miji wakati maiti anazikwa au analazwa kwenye manandani, wao huwa wanasoma Qur'ani. Je, inafaa kufanya hivyo? Usifanye haraka, itakuja punde hivi. Habari ya kiraa, kisomo kwa ajili ya maiti, ikiwa wakati wa kuzikwa, ikiwa baada ya kuzikwa, siku ya tatu, siku ya 40, habari zake zitakuja mbele baadaye kidogo. Sasa hivi kwanza tuzingatie haya tulionayo, na inakuja habari yake kwa kirefu. Halafu anasema al-awwalu, riwaya ya mwanzo an Thawbani inda Muslim wa Tayalisi wa Ahmad. Athani wa thalithu, riwaya ya tatu.